Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinatokea kuanzia habari za kiburudani, kimichezo na zingine zote ambazo tutakuwa tunazipata kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Bwana, siku ya jana zile orodha ama majina ya wasanii ambao watashiriki kwenye tuzo za Grammy iliweza kutajwa, lakini miongoni mwa watu ambao walitarajiwa kuwemo ama kutajwa kwa mwaka huu pia Diamond Platnumz, ambapo Diamond alipigiwa upatu sana pamoja na Davido pamoja na Burna Boy, lakini bahati mbaya Diamond ameshindwa kutajwa, amekuwa nominated kwenye kushiriki tuzo hizo kubwa duniani za Grammy. Yes, hatimaye Davido yeye baada ya muda mrefu kwa mara ya kwanza pia ameweza kutajwa kuingia kwenye tuzo hizo. Hakuwahi kushiriki na wala hakuwahi kutajwa kwa muda toka nafikiri toka tuzo hizi au toka yeye aanze mziki hakuwahi kuingia kwenye tuzo hizi. Hatimaye siku ya jana ameweza kuingia kwenye hiyo orodha. Lakini pia kutoka hapa Tanzania msanii Rayvanny naye pia ametajwa kuwemo kupitia wimbo wake wa Mama Tetema aliyomshirikisha Maluma. Rayvanny ameonekana akisherekea kuwa sehemu ya tuzo za Grammy kwa mwaka 2024 zilizotangazwa muda mfupi uliopita kufuatia albamu ya Maluma iitwayo Don Juan kutajwa kwenye kipengele cha Best Latin Pop Album, ambapo wimbo wa Mama Tetema wa Chui ambao alimshirikisha Diamond Platnumz kuwa ndani ya albamu hiyo. Tetema umebeba Tanzania pia kwenye upande wa production, kwani S2 Keys maarufu Zombie amehusika katika kupika wimbo huo ambao video ya ngoma hadi sasa una views imetizama na watu zaidi ya milioni 46. Yes, hiyo ndio habari kwenye upande wa entertainment. Lakini comment za watu zinasema nini? Nataka nipite na comment tusikie watu wanasema nini. Anasema au mimi ndo sielewi, anashangilia kwa lipi? Anasema Maluma hapo atakuwa anashangaa, dogo anafurahia nini? Anasema so kwa ubaya, japo ukitaka kuelezea kipengele alichopo Ray inahitaji nusu saa nzima ili watu waweze kuelewa. Yaani kama ni ukoo basi mtoto wa mjomba bana yake shangazi upande wa baba mdogo na vitu kama hivyo. Ni process ndefu zaidi. Anasema hivi Ray anaimbaga nini jamani? Ndio swali langu. Mimi sielewi kabisa. Anasema hivi ni mimi tu ndo sielewi ama? Anasema kwani mpaka mumtaje Mwambino akati kwenye remix hayupo hata. Anasema ni album au nyimbo au sijasoma vizuri? Kama ni album iweje ndugu yetu ashangilie au album ilikuwa na nyimbo moja? Anasema anachoshindwa kuelewa Rayvanny sio best Latin song, ni kipengele cha album. Sasa imetajwa album, yeye anatupigia kelele za nini? Anasema mimi sioni cha kushangilia hapo. Huyu anasema mbona kama ujinga album ya Marume. Anasema I don't know what makes Van happy, it is Maluma's album. Anasema ni shame kiukweli kwa wasanii waliokuwa wanatumia nguvu kubwa kuandika mistari, siku hizi wakiingia studio wanaimba freestyle na matokeo kudai ni hit song. Naongea about Zuchu na Diamond. If this here mngeumiza vichwa kwa kuandika lyrics bila kutegemea flow za beat za mapiano, I'm sure mmoja wenu angekuwa kwa hii list. Ila ili Taila kiukweli anastahili, amejaribu sana huu mwaka. If Zuchu ataendelea na mambo ya freestyle, Chapati Hani na Diamond Shoe, Commando, then Grammy mtakuwa mnaziona kwa TV kama sisi mashabiki zenu. Badilikeni. Okay, anasema kinachomfanya Rayvanny asherehekee sana ni nini hadi mi. Okay, sawa. Hiyo ni comment. Anasema mimi hapo sijaelewa, hebu tuelewesheni bro. Maluma amewekwa album bora na nyimbo bora kushirikishwa, maana mwamba anashangwa sana, hii imekaaje? Yes, hilo ni kama swali. Anasema artist get a certificates, producers can actually get a Grammy, big difference. Wa kushangilia ni S2 Keys. Anasema alishinda Maluma, Vani apati tuzo. Anasema viva muda, Davido yupo na Burna Boy na Ayra Starr. Anasema njoo ujione. Okay, sawa, hiyo ni comment. Anasema bongo tutafika mbinguni, tumechoka sana. Yes, hizo ni sehemu ya comment tu za mashabiki akijaribu kuchangia kwenye kile ambacho kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii kikimuonesha Rayvanny akiwa anashangilia album ya Maluma kuingia kwenye Grammy.
Watu wanauliza kwa nini yeye anashangilia, kwani ni albamu yake ama yeye anahusikaje ndani ya albamu hiyo? Bwana, asante sana, endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo tutakuwa tunakuletea kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.